Wilaya ya Dodoma Mjini imesisitiza ubomoaji wa nyumba zilizojengwa mtaa wa Relini kata ya Kizota ni endelevu hadi utakapomaliza kuwaondoa wote waliovamia na wale waliouziwa viwanja kwa udanganyifu. Mkuu wa wilaya ya Dodoma Mjini Jabir Shekimweri ametoa msimamo huo baada ya Jumanne jeshi la polisi kulazimika kutumia mabomu ya machozi kutokana na wakazi wa hapo kuzuia hilo, kama anavyoeleza Joyce Mwakalinga.
Eneo linalotajwa ni Relini kata ya Kizota, na kwa mujibu wa mkuu wa wilaya anakiri kumekuwa na mgogoro tangu mwaka 2020, na baada ya kufanyika uchunguzi wakazi wakapewa notisi ya mwaka mmoja wahame. Notisi hiyo inatajwa haikuwashtua, ndio maana ubomoaji kwa nguvu ukaanza, ambapo Jumanne nyumba 4 zikabomolewa na kuwafanya wakazi kuandamana hadi Chamwino Ikulu, lakini wakaambiwa wakutane na mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema agizo lile ni la waziri, na waziri maana yake kapata agizo kutoka kwa rais. Kwa hiyo yeye ni msimamizi wa swala hili, hawezi kuonekana yuko tofauti na waziri, maana yake akiwa tofauti na waziri atakuwa tofauti na rais. Amesisitiza kwamba ile zoezi ni endelevu.
Punde baada ya kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tukamtafuta mkuu wa wilaya kutaka kujua kulikoni.
Hawa ambao wameuziwa, wengine waliambiwa ukweli kwamba eneo hili ni la mwekezaji, wewe mimi umeniuzia, kaa, ikitokea changamoto yoyote sisi tutakutetea, na ndio ambao wanapita pita kuwatetea hawa wavamizi. Na kwa sababu hiyo baadhi walijua kwamba maeneo haya kwa sababu ni yameuziwa kinyume cha utaratibu, hawajaweka majengo ya kudumu, wameweka vibanda egesha.
Shekimweri akaeleza hajui kama watu hao wamekwenda mahakamani, na badala yake akawataka waache kutafuta huruma kwani hawana nyaraka zozote.
Wewe ungewahoji kesi namba ngapi ya mwaka ngapi, ipo kwenye mahakama gani? Mimi sijui hiyo kesi.
Mkuu huyo wa wilaya akasisitiza kutokana na eneo hilo kutengwa kwa viwanda, hivyo wataendelea kuvunja nyumba zilizopo.
Operation hii ni endelevu na confidently nataka niseme tena, tunataka Dodoma iwe sehemu salama ya kuwekeza. Hizi vurugu za migogoro za ardhi za watu wanavamia afu wanaweka huruma, no, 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 tufikie pale tuseme mwisho.
Wakati uongozi wa serikali ya wilaya ukiweka ngumu kulegeza msimamo wake, baadhi ya waliovunjiwa nyumba wamesalia njia panda kwa kukosa makazi.
Nilikuwa na frame, nilikuwa nataka nifungue biashara. Kwa hiyo sasa hadi sasa hivi biashara yangu nimeisitisha, nakaa kwenye frame yangu mimi na familia yangu kama mnavyoona.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati anayeshughulikia swala hili, takriban nyumba 25 zimekwisha bomolewa kati ya nyumba 350 zilizopo kwenye mpango huo. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.